Naitwa Kavasha Alex Yunusu. Kikundi cha Uhuru Vegetable Power kipo katika kijiji cha Ndui Stesheni, kata ya Katumba, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, mkoa wa Katavi. Kikundi hiki kina wanachama 20, wanawake 14 na wanaume 6, na kilianza mwaka 2019. Pili, mafanikio. Mafanikio ipo A na B. A, mafanikio kabla ya mradi. Kikundi hiki kimefanikiwa kuendesha shughuli zake za uzalishaji kikitumia shamba la kukodi lililopo karibu na chanzo cha maji kwa thamani ya shilingi 600,000 pamoja na kupata mapato madogo kwa sababu ya ukosefu wa elimu. B, mafanikio baada ya Kibowavi. Baada ya ujio wa mradi wa Kibowavi, kikundi hiki kiliweza kupata elimu kuhusu kwanza, mbinu bora za uzalishaji GAP. Pili, elimu ya fedha, uongozi katika VSLA, ununuzi wa hisa na utoaji wa huduma ndogondogo za fedha. Tatu, elimu ya lishe kwa maana makundi matano ya chakula. Nne, elimu ya jinsi na jinsia. Tano, kilimo, hifadhi na ufugaji wa wanyama wadogo kwa kuzingatia mabadiliko ya tabia ya nchi. Baada ya kupata elimu hiyo, kikundi cha Uhuru Vegetable Power kiliweza kuzifanya shughuli zake kwa uhakika na ubora zaidi, uzalishaji ukawa ni wa tija zaidi, eneo kidogo, mapato zaidi. Na sasa kikundi kimeweza A, kununua shamba lake kwa thamani ya shilingi 4,500,000 lenye ukubwa wa ekari 6. Fedha hizi zikijumuisha na fidia ya mazao yaliyokuwemo na jengo. B, kujenga mnara wa tenki la maji kwa thamani ya shilingi 1,700,000. Hii ikijumuisha ununuzi wa vifaa, gharama za ufundi na chakula. Hivyo jumla ya fedha zote ambazo kikundi kimechangia katika mradi huu ni shilingi 6,400,800 kutatua changamoto ya maji ambayo ilikuwa inatesa sana, na hatimaye uwezeshwaji. Mradi umeweza kukisaidia kikundi hiki mfumo wa sola wa umwagiliaji wenye thamani ya shilingi milioni 12 za Kitanzania. Fedha hizo zinaungana na zile za kikundi milioni 6,800,000 kufanya jumla ya shilingi milioni 18,800,000. Helvetas imetatua changamoto hii kubwa ya maji. Kikundi hiki kimeazimia sasa kupanua wigo katika kilimo cha matunda ya parachichi na papai na hatimaye kufikia malengo yake ya kuongeza thamani ya mazao haya ya bustani.
Naitwa Dines Kavasha, ni mkazi wa kijiji cha Ndui Station, kitongoji cha 9. Tulikuwa tunalima sana nyanya, ngogwe, vitunguu, hata kabechi. Ndio mazao tulikuwa tunalima sana kipindi hicho. Lakini tulikuwa tunalima kienyeji. Baada ya kuwa huu wawezeshaji wamekuja kutuhamasisha, tukaona tujiunge na huu mradi. Tulivyojiunga na huu mradi, tukalima shamba la kwanza kiholela. Wakawa wanakuja kutukagua. Shamba la pili tena tukalima, lilikuwa ni zao la tikiti. Tulivyolima Na penyewe tukalima kiholela, lakini wakawa wanakuja kutukagua. Baada ya hapo wakasema sasa tutakuja kuwapa elimu ya uzalishaji bora. Wakawa wamekuja wakatupa shamba darasa, wakatuelekeza jinsi ya kulima kwa sentimita, kwa matuta, kwa ufungaji wa kamba, kutumia miti michache, na lakini pia hata uwekeaji wa mbolea. Tukawa tunajua kwamba mbolea inawekwa kwa wakati gani. Tukajua hiyo elimu. Kwa kweli elimu tuliyoipata, kwanza unapotoa mche kwenye kitalu, unatakiwa kwanza unapoanza pale, kama huna samadi basi utaanza na dapu, mbolea ina dapu. Utaiweka hapo, baada ya wiki mbili ikiisha, unaanza unaweka NPK ya Lawina. Baada ya wiki mbili tena hapo kishaisha, unaweka tena Nitrab, mbolea ya kuzalishia. Yaani hapo mmea umeshafika kwenye kuzalisha sasa maua. Baada ya hapo unakuwa unaendelea sasa na ile mbolea ya kunenepesha. Kweli huu mradi umekuwa na manufaa makubwa sana kwetu. Sana. Kwa sababu mwanzoni tulivyokuwa tunalima, tukawa tunalima kiholela, lakini mradi ulivyokuja tumeanza kutumia zile mbinu walizotupa, na baada ya kutumia zile mbinu walizotupa sasa tunazalisha kwa tija. Sasa hivi uwezo wa kusema kwamba tunaenda kupiga hatua, kweli tutapiga hatua kulingana na huu mradi kwa kile ambacho wametuwezesha. Wetu ni baada ya kuona kwamba sisi tunajituma na tuna hamu sana kusaidiwa, ikabidi wao wawezeshaji wakaona kwamba tunahitaji, na hata kama wakitusaidia tuna uwezo wa kuendeleza vile watakavyotusaidia. Wametusaidia mfumo wa umwagiliaji. Tunawashukuru sana kwa kweli, wametuepusha, maana kipindi chote tulipokuwa tunalima tulikuwa tunahangaika na ndoo. Kama mnavyoona maji yanatoka kule, ili shamba tumelilima sio mara yake ya kwanza, hii ni mara ya pili. Tunatoa maji kule na ndoo kichwani, tunamwagiza ile eneo lote. Lakini sasa hivi wametusupport, kama mnavyoona tuna tenki pale, sola zinavuta maji zinaingiza mle. Kwa hiyo nadhani wametusapoti pakubwa, tunaenda kuendelea sasa, tunaenda kupiga hatua. Tunawashukuru sana.
Naitwa Amon Joel Chiza, ni mmoja wao wa wana Uhuru, kikundi hiki cha Uhuru kilichopo Ndui Station, kijiji cha Ndui Station. Kwa hiyo huwa tunanufaika na kilimo hiki cha kulima nyanya, vitunguu, kabechi, tikiti maji na mchainizi na mambo mengine tunayotarajia kuongeza tena kama vile papai na maparachichi. Mambo yako tofauti. Kwanza kabla sijajiunga na kikundi hiki, bado hatujaanzisha hiki kikundi, kila mtu alikuwa analima kivyake huko. Kwa hiyo tunapolima kivyetu kule, hata kulima tunapanda zikizaga mara hivi mara mbegu tano aina mbili tatu kwenye shamba moja, ambapo kwa sasa hivi hivyo vimeshapitwa na wakati.
Naitwa Daniel Kalimbia, ni mkurugenzi wa programu ya Kibowavi kutoka shirika la Helvetas. Kibowavi ni programu inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya EU kupitia programu ya AgriConnect ambayo inasapoti kwenye mazao ya horticulture, chai pamoja na kahawa. Lakini sisi kama Helvetas tunatekeleza upande wa horticulture, maana yake kilimo na ni mboga na matunda. Kwenye mboga na matunda tunawasaidia wakulima zaidi ya wakulima 17,000 katika halmashauri 11 za mikoa ya Mbeya, Songwe pamoja na Katavi. Kwa Katavi tunatekeleza katika halmashauri tatu, halmashauri ya Nsimbo, Tanganyika pamoja na Mpanda. Mradi huu ni wa miaka 4, ulianza 2020 unategemea kuisha 2024 na una thamani ya euro milioni 5 ambayo ni takriban kama bilioni 12 na zaidi za Kitanzania. Kwa hiyo tunafanya hasa na vikundi vya wakulima zaidi ya vikundi 600 vya wakulima ambavyo vinajumuisha wakulima au kaya 17,000 ambao wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na vijana. Katika kilimo bora, mbinu bora za kilimo kama mkwisha kujionea ambavyo kilimo, mbinu bora za kilimo, lakini pamoja na masuala ya lishe, kutoa elimu ya lishe, lakini elimu ya Kibiashara au elimu ya kifedha kwa ujumla, masuala ya masoko, lakini na kusindika na namna ya kuhifadhi, ili lengo na madhumuni kwanza kuongeza tija na kukuza kipato kwa ujumla na kuzuia upotevu wa mazao yao hasa wakati wa mavuno na baada ya mavuno. Tumeona teknolojia mbalimbali za kuhifadhia mazao wanapovuna wakisubiri kupeleka masoko, kwenye masoko, lakini pia tumeona teknolojia ambayo tunaweza kuwasaidia pale kunapokuwa na shida na maji. Tunawasaidia kuchimba visima virefu vya maji au kuconnect pamoja na maji yanayopatikana, lakini kuwafungia mifumo ya umwagiliaji. Unaziona hizo solar panels pamoja na pumps na hizi mifumo mizima ya umwagiliaji. Lengo ni kuwasaidia tu hawa wakulima waweze kuongeza zaidi baada ya kuonekana kwamba wanaweza wakapanua. Walikuwa na eneo dogo, mmeona walikuwa na kodi, lakini wamepata eneo kubwa, wamenunua hizi ekari 6 zao. Lengo wanataka kupanua zaidi kilimo chao hapa, hizi nyanya pamoja na maparachichi na mapapai kama tulivyokuja kusema. Kwa hiyo sisi kama kupitia, kwa sababu programu yetu inaruhusu pale tunapoona jitihada kama hizi, tunaona tushikamane, tuwaunge mkono ili tuweze kuchochea zaidi, waongeze uzalishaji, waweze kuongeza kipato zaidi kwa ajili ya mafanikio yao zaidi, lakini pia na kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana na wanawake kwa ujumla kwa kupitia hii sekta ya kilimo cha mazao ya bustani.
Kwa majina naitwa Godfrey Chacha, ni afisa maendeleo ya vijana mwandamizi, niko ofisi ya Waziri Mkuu. Tumekuja hapa Katavi kwa ajili ya kutembelea miradi ambayo inatekelezwa na Helvetas Tanzania, lakini kwa chini ya ufadhili wa European Union, miradi ambayo inawalenga makundi maalum ikiwemo vijana na wanawake. Kwa kweli tumeona ni kazi ambayo zinafanywa na wadau mbalimbali hapa nchini kusaidia jitihada za serikali katika kuhakikisha wananchi kunakuwa na ustawi na ile kipato cha umaskini kinapungua. Wanafanya kazi nzuri, na hii ni kuonyesha kwamba wana uwezo na wanaweza kufanya vizuri kabisa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo. Wao wenyewe wanaondoa umaskini wa kipato, lakini pia wanaisaidia jamii na kuisaidia serikali katika kuchangia kwenye masuala ya kulipa kodi na kadhalika. Kwa hiyo mchango wa wadau tunautambua kama ofisi ya Waziri Mkuu, ndio ofisi ambayo inaratibu shughuli za serikali hapa nchini, lakini pia ndio inayosimamia masuala ya maendeleo ya vijana hapa nchini. Kwa hiyo wadau wote wanaofanya kazi na vijana tunatambua mchango wao na tunauthamini na tutaendelea kushirikiana nao kwa sababu wanasaidia jitihada zetu za kukwamua wananchi wetu katika kutoka kwenye dimbwi la umaskini.